Tatu zilizopita kwa makosa ya kukiuka sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya, huku maafisa wa polisi wakilazimika kuutumia uwanja wa Ihura kama kituo cha polisi hii leo baada ya seli zao kujaa. Mwanahabari wetu Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Uwanja wa michezo wa Ihura hii leo uligeuka na kuwa kituo cha polisi. Magari ya polisi yakifika hapa huku yamejaa watu waliokuwa wamekiuka sheria za Wizara ya Afya. Hakuna aliyeachwa nyuma, vijana kwa wazee wote walifikishwa hapa, wengi wao kwa makosa ya kutovalia barakoa.
Hapa kwa hii uwanja ya Ihura tunawalete kwa sababu ya msongamano ya maseri yetu kule police station. Hatutaki kuwaweka huko pia kwa sababu kule kuna mabusu wengine au tumeshika saa hii.
Moja kwa moja waliandikiwa mashtaka na kufikishwa mahakamani.
Watu wanaendelea kupuuza mambo ya kuvaa barakoa, wengine wamepuuza mambo ya magari kubeba abiria, na pia tumeangalia maneno ya mahoteli kwa sababu mahoteli ingine inapuuza maneno ya thermogun ambayo tumeweza kuwa na maofisa ya public health ya eneo hili, pia na watu wa national government, tuko na watu wa prisons, watu ambao ni administration police ambao ni SIPO, DCI na watu wote ambayo kwa muungano ile ambayo ni ya security ni multi agency kwa njia nyingine. Kwa hivyo ndio ile operation tunaendelea nayo kwa wakati hii.
Maafisa wa polisi katika kaunti hii wamekuwa wakifanya msako katika maeneo tofauti usiku na mchana, huku pia wakiwahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kujikinga kutokana na virusi vya korona.
Wangefanya hivyo kitambo, na kama wangefuata hiyo sheria, siku hizi hii ugonjwa haingekuwa juu hivi, kwa sababu watu wako na ignorance ya kufuata sheria. Wanashida, wanaambia fanya hivi, fanya hivi, hawataki kufuata hiyo sheria. Kama wangefanya hivyo kitambo, hii ugonjwa haingepanda hivyo, ingepanda. Waendelee hivyo hivyo ndio watu washike adabu.
Kufikia sasa watu zaidi ya 200 wameweza kukamatwa huku vilabu 7 zikifungwa kwa kutofuata masharti ya Wizara ya Afya. Huku operesheni ya kukabiliana na Wakenya ambao wanakiuka sheria za Wizara ya Afya inapoendelea nchini, wenyeji wa kaunti ya Murang'a wanahimizwa kuweza kutilia maanani sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kama njia moja ya kupunguza msambao wa virusi vya korona. Kimani Githuku, KTN News, katika kaunti ya Murang'a.
Na maafisa wa afya wa kaunti ya Nairobi wamekuwa wakifanya operesheni kwenye hoteli mbalimbali jijini kubaini iwapo wamiliki wake wanazingatia sheria zilizowekwa kuzuia msambao wa virusi vya korona. Wakiongozwa na Sammy Ole Kamwaru, afisa mkuu wa afya chini ya NMS, maafisa hao walizuru maeneo ya Eastlands na kuwaelekeza wamiliki wa mahoteli jinsi ya kuzingatia umbali kati ya wateja ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Maafisa hao wanasema operesheni hiyo itaendelea kwa muda.
Imefika 1 meter. This is
I think following the expose that we are going round, it is making them now start self-compliance, which is very encouraging. And we like to request all those other people who are having restaurants or eateries to continue with the good work of complying with the COVID regulations. But all the same, any restaurant that we are meeting that is not complying, we are withdrawing their licenses and stopping their operation until they comply.
It is important because even to our customers, there are some positive, they even feel nice seeing that we're able, there are people are coming, doing inspection and giving us a clean bill of health. So we feel confident, and for us, I think it's a very important exercise.
Na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NC.